Shika, wakati nasubiri mabilioni yangu kutoka Urusi, nataka kushinda milioni 100 kupitia Sokabet. Beti kwa shilingi 200 tu, hakika itapendeza.
Juma Abdul Mnyamani. Haya, Pius Buswita ndani ya 18. Pius Buswita anafanya nini? Tayari foul. Wanakosa goli la maana kweli kweli Dar es Salaam Young African. Na anaitwa Emmanuel Joseph Martin, anaambiwa ulimcheza kwa mkono, zawadi yako ni kadi ya njano. Asmani Lazi hataki mchezo,
Buswita amempunguza goalkeeper akakaa akatulia, lakini nashangaa ameshindwa kufanya kitu ambacho kilikuwa ni swala la kumalizia. Kama asingekuwa vile uchoyo, basi angempigia Emmanuel Martin ambaye angekuwa kwenye offside.
anaambiwa alimchezea madhambi, aliinua lile daruga.
Lakini sio kama ameshindwa kwa makusudi. Unaweza kuona mipira miguu yote ilienda juu.
Hii ilikuwa ni nafasi ya Yanga kutangulia kwa goli la tatu. Ule mguu wake ulinyenyuka sana, naam, ilikuwa ni dhahir.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Ibrahim Ajib Migomba anainua kwake Chirwa. Haya, anapita Rafael Daudi Roti, cheza vizuri, wekwa chini. Penalty! Alishapanguswa kupigwa chenga, lakini akasema hapana, haiwezi kuwa rahisi.
Ya ilikuwa ni pasi nzuri sana ya Ibrahim Ajibu, na makosa yale Dudi tumekuwa tukiyaona, walinzi wa Mbeya City wamekuwa wakikimbia offside. Imemfanya kipa kupata kosa ambalo linaweza kumsababisha kupata kadi ambayo inaweza kumwathiri sana, kwa sababu alikuwa ni mtu wa mwisho.
Ilikuwa ni pasi ya maana mno kutoka kwa Ibrahim Ajib Migomba, wenye wanamuita majina mengi kutokana na ustaa alionao kwa sasa katika kikosi hicho. Rafael Daudi Roti, Chirwa na Fikirini Bakari, cheza kule, weka kambani. Obrey Chola Chirwa anaiandikia Yanga goli la tatu la ni dhahir, pointi tatu za nukia Jangwani. Alikwenda akamkish, kisha akapasia tu kwenye nyavu taratibu.
Ya, unajua unapopiga penalty ya namna hii wakati timu yako inaongoza kwa goli nyingi, unakuwa huna pressure, hauna matatizo. Chirwa ameonyesha kwamba anaweza kupiga penalty vizuri sana, ametulia, akaipiga engo ambayo goalkeeper alikuwa ishaondoka.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Pato Ngonyani, Ibrahim Ajib Migomba, toa pasi moja ya maana mno, weka kule, gol! Obrey Chola Chirwa, kijana kutoka ukoo Zambia, anaweka hat-trick yake ya kwanza, anaweka hat-trick yake ya kwanza na kujibu hat-trick ambayo ilishawahi kufungwa hapa. Angalia pasi ya Ibrahim Ajib Migomba, mwite Kadabra, inamaliziwa kwa ufundi wa hali ya juu na Obrey Chola Chirwa. Huyo ndio Ajib, thamani yake anadhihirisha uwanjani.
Yaani sanaa ambayo unaiona kabisa kutoka kwenye mguu wa Ibrahim Ajibu, ameutibu mpira vizuri sana, na makosa ya walinzi wa Mbeya City ni wale ambao wanaangalia mpira, wanaangalia mpira tu, hawaangalii mchezaji anapotoka. Na unaweza kumsifia Ibrahim Ajibu, lakini kwa nini simsifia Obrey Chirwa? Kwa sababu aina ya ufungaji akiwa ndani ya 18 ameutibu ule mpira ambao tayari fikirini alikuwa ameshatoka, akaliacha goli kidogo tu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Pato Ngonyani, Ibrahim Ajib Migomba, toa pasi moja ya maana mno, weka kule, gol! Obrey Chola Chirwa, Zambia anaweka hat-trick yake ya kwanza, anaweka hat-trick yake ya kwanza na kujibu hat-trick ambayo ilishawahi kufungwa hapa. Angalia pasi ya Ibrahim Ajib Migomba, mwite Kadabra, inamaliziwa kwa ufundi wa hali ya juu na Obrey Chola Chirwa. Huyo ndio Ajib, thamani yake inadhihirisha uwanjani.
Yaani sanaa ambayo unaiona kabisa kutoka kwenye mguu wa Ibrahim Ajibu, ameutibu mpira vizuri sana, na makosa ya walinzi wa Mbeya City ni wale ambao wanaangalia mpira, wanaangalia mpira tu, hawaangalii mchezaji anapotoka. Na unaweza kumsifia Ibrahim Ajibu, lakini kwa nini simsifia Obrey Chirwa? Kwa sababu aina ya ufungaji akiwa ndani ya 18 ameutibu ule mpira ambao tayari fikirini alikuwa ameshatoka akaliacha goli kidogo tu.
Cheza sasa Emmanuel Joseph Martin anaingia sasa ndani, Gadiel Michael Mbaga ndani ya kisanduku, chezo wa bado, gol! Emmanuel Joseph Martin anafunga goli la pili kwa upande wake hii leo, goli la tano kwa Dar es Salaam Young African. Waweza kuita mkono huo. Analea Gadiel Michael Mbaga anaonyesha ishara ya kulea, alifanya kazi ya maana mno.
Ni kweli kabisa, alipita mwenyewe kwa nguvu zake, akakatwa, akajishindilia, akapiga pasi ya ndani, wanaita vipas, na Emmanuel Martin akaitumia vilivyo, anakufunga goli ambalo kwa kweli ilikuwa nzuri sana.
Mimi ni Dr. Shika.
Kwa mara ya kwanza Dar es Salaam Young African katika msimu wanafunga magoli matano.
Wakati nasubiri mabilioni yangu kutoka Urusi, nataka kushinda milioni 100 kupitia Sokabet, beti kwa shilingi 200 tu.
Walishafunga manne kule Shinyanga, leo wanavunja rekodi yao wenyewe. Mtoto naye anashangilia.